Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatimaye mzigo umeachiwa rasmi. Ni video ngoma ya Shusha kutoka kwa Baba Levo, B Levo Ba, mtaalam fundi manyumba, bonge moja la kichupa, akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, namzungumzia Diamond Platnumz. Video ni ya moto kupita maelezo. As normal as usual ameifanya Kenny na huwa haharibu huyu jamaa, ni moja kati ya madirector bora kabisa kwa sasa kutoka hapa East Africa. Lakini audio nadhani unafahamu fika alifanya Estukizi ya Uzombi, na audio ilitoka mwishoni kabisa mwa mwaka 2020, ilikuwa ni Disemba 15. So leo hii Januari 28 video imeachiwa rasmi. I don't know kwa nini imechelewa kiasi hiki, pengine wameona ni muda sahihi wa kuachia kichupa hicho na mzigo uende mjini. Pengine ni kutokana na mlundikano wa kazi nyingi ambazo Diamond Platnumz alikuwa nazo kuanzia mwezi Disemba, mwezi Novemba, Disemba, as you know, Novemba aliachia ngoma yake ya Wa, alikuwa kwenye kuipromote, alafu one month after akaachia ngoma kama Woza akiwa na Rayvanny, Vanny Boy, akaachia ngoma kama Bado Sana ya kwake Lava Lava, akaachia hii pia Shusha akiwa na Baba Levo. So ndani ya mwezi mmoja akajikuta amefanya kolabo nyingi sana. So alikuwa anashindwa ipeleke ipi mjini alafu ipi isubirie, nyingine zilikuwa zinajipeleka zenyewe mjini. Ngoma kama hii Shusha alipromote kidogo alafu akaacha, akaipromote sana ile Bado Sana akiwa na Lava Lava, alikuwa kidogo anataka Lava Lava pia asogee, Lava Lava akasogea. Bado Sana ni ngoma kubwa sana right now, ukipiga simu yoyote ile vibe linakuwa kama lote. Woza walipromote kidogo, sio sana, ila wakaacha. Ni goma fulani hivi la mapiano, muziki ambao sio wetu, muziki ambao umetoka huko Afrika ya Kusini. Ishusha ni dubwana fulani ambalo tumeyazoea madubwana kama haya kupigwa hapa na wasanii wa hapa hapa nyumbani. So ni dubwana fulani ambalo ni la muziki wetu huu huu ambao wasanii wetu wanaofanya, japo kidogo wanajaribu kutoka nje ya muziki huu wa Bongo Flava na kuchukua kidogo au kumix kidogo ladha ya muziki kutoka huko West Africa. Ndio tunapata madubwana kama haya. Ni dubwana ambalo likipigwa club lazima watu watacheza, na kama ulikuwa ufahamu inabidi ujue kwamba B Levo Baba Levo ni mtaalamu wa ufundi wa kuandika au wa kutengeneza madubwana kama haya. Ngoma nyingi ambazo amekuwa akifanya ni za kuchezeka chezeka fulani hivi au zinakuwa zina vibe fulani hivi. Baada ya kutunga ngoma nyingi sana, alipompelekea Diamond Platnumz akaipenda idea ya ngoma hii ya Shusha, kwa sababu leo niko hapa kuichambua kwa kina video ya ngoma hii, na kama kweli yale mamilioni ambayo Baba Levo alikuwa anatuambia kwamba yametumika ndani ya video hii ni itakuwa ni kweli au basi wametuingiza mjini. So leo hii tutaichambua video hii mwanzo mwenga, alafu tutajua kweli yale mamilioni ni ya ukweli au chenga chenga. Unaambiwa wanataka shindana na Simba, eti washindane na Dangote, wakati wao makinda, mie maji wao tope. Huo ni mstari ambao Diamond Platnumz ameimba kwenye wimbo huo wa Shusha. Then Baba Levo pia mistari yake ameua isivyokuwa kawaida, na maanisha amefanya vizuri, ameimba vizuri sana. Unaambiwa nazidi kushusha mangoma mpaka waseme baba ni noma, na bado nitawapa homa mpaka waseme tumeshakoma, maneno yanavyowachoma mpaka waseme rudi Kigoma, na wameshameza ndoano mpaka wateme. Ni mistari ya Baba Levo hiyo ndani ya ngoma hiyo ya Shusha, sio mchezo. Hebu tuiangalie video kwa kina. Jamani, video ni video fulani hivi, wameturudisha miaka fulani hivi ya nyuma, miaka ya nyuma kweli kweli. Nadhani wengi wetu tulikuwa hatujazaliwa, ndio walikuwa wanavaa haya mavazi. Amevaa kiherode Herode. Kwenye video nadhani ulikuwa unaona kwenye caption zake kule Instagram wapi, baada ya clip yake moja kusambaa akiwa amevalia mavazi yao ya zamani, akawa anajiita Baba Levo Herode. Ni goma fulani hivi linavyoanza. Kuna hiyo set inayoonyesha Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz wamevalia mavazi meupe. Hapa ndo Kiafrika zaidi, tena sio tu Kiafrika, Kitanzania zaidi. Wale babu zetu na bibi zetu Watemi walikuwa wanavaa hivi, lakini hapa maeneo ambayo wapo sasa tunaanza kupata mashaka walikuwa wanamaanisha kitu gani. Ni maeneo fulani ambayo tumezoea tukiangalia movie, wanakaa watu fulani wale ambao waga wanapapani ajeni gani. Sasa nashindwa kujua kwa nini na wao pia wameamua kutumia maeneo hayo, lakini sio ina maana hiyo tu. Wazee wetu wa zamani walikuwa na maeneo maalum kwa ajili ya kwenda Kufanya dua zao na sala zao kwa ancestors wao. Pia walikuwa na hiyo tendency ya kwenda maeneo kama hayo kufanya dua, kufanya ni ajeni gani kwa ancestors wao. Story ya video inaeleweka japo sio kivile, kwa sababu story ya ngoma kama hizi, madubwana kama haya, haitakiwi kueleweka sana. Sio story za mapenzi eti namuelezea mtu kaachwa au kapenda sana, basi lazima uone mtu watu wako kwenye majani majani fulani, windi windi fulani kama wote, mara mtu sijui kaachwa analialia sana. No, madubwana kama haya, story ya video haitakiwi kuwa inaeleweka sana, lakini lazima kidogo tupate idea na tupate concept na tuelewe story ya video hata kama sio sana, ili kidogo tuipende ngoma. So story ya video inaeleweka japo sio sana. Kama unavyoona, hiyo ndo ilikuwa ni scene ya kwanza kabisa naweza kusema. Hii set imetulia na wametumia hii set kwenye scene nyingi sana ndani ya hiyo ngoma. Sehemu nyingi sana ndani ya hiyo ngoma wametumia hii set. Sema tu walibadilisha, hapa ilikuwa ni during a night time, walitumia muda wa usiku. Wanatisha kweli kweli, ni video fulani hivi, picha fulani la kutisha tisha. Alafu hapa ilikuwa ni mchana, ni maeneo yale yale. I don't know ni maeneo gani hawajatujuza. Huenda inaweza ikawa hapa hapa jijini Dar es Salaam maeneo fulani hivi, au inaweza kuwa ni mkoani huko walitafuta eneo kama hilo, baada ya kukaa wakaona video yetu bana inabidi iwe kitemitemi fulani hivi, inabidi iwe kifalme falme fulani hivi, inabidi iwe kiherode herode fulani hivi. Nyingine ndio hii ilikuwa mchana. Madancers wamevalia mavazi ya kiasilia yale meusi na ni wengi kweli kweli. Ukianza kuhesabu jamani, Baba Levo alituambia kwamba unapotazama video yake, hebu jaribu kwenye kila set ambayo unaiona, jaribu kupoza alafu hesabu madancers ni wangapi, wamevaeje, alafu jaribu kufikiria wamelipwa shilingi ngapi. Kama unavyoona kuanzia ile seti ya kwanza tu madancers ni wengi kweli kweli. Hii nyingine pia madancers ni kama wote hapa, ndo mpaka kule juu pia wamesimama kule juu, nadhani wale ni ma bodyguards pamoja na wale models. So ni wengi kweli kweli, ukijaribu kuhesabu hapa haraka haraka tunaweza kukosea na tusipate ile namba ambayo ni ya uhalisia au namba kamili, lakini madancers ni wengi kweli kweli. Kuna hii nyingine Diamond Platnumz yuko kwenye kile kiti cha ufalme, lakini kabla ya hiyo tunaonyeshwa set nyingi sana hapa. Hii ni ile ile ya kule sehemu kama ya jangwa jangwa fulani hivi kama unavyoona. Ni ubunifu mkubwa na wametumia ubunifu wa hali ya juu. Kuna hii wametumia mpaka farasi, unaweza kuona kukodi farasi sio hela kidogo, na ni farasi nyingi kweli kweli. Diamond Platnumz kweli hapo amekuwa le Generali Dangote. So hapo ni general wa kikosi kama unavyoona, mavazi, madancers, sijui ukija ukajumlisha hizo farasi, gharama kweli yanafika yale mamilioni ambayo Baba Levo alitujuza hapo awali. Kianza kufikiria kuwalipa mamodo, kila modo umlipe fedha ambayo ataridhika kufanya kazi, aziona kufanya kazi na Diamond Platnumz, hutakiwi kulipwa hela kidogo, waga wana demand hela kubwa sana. Lakini set pia za Baba Levo ndo zile zile kama unavyoona, hiyo ni hiyo hiyo sehemu ya jangwa, yuko na mafarasi yake pia. Kuna nyingine yuko ndani. Diamond Platnumz alikalia kwenye kile kiti cha ufalme, kiti cha uking, ye pia kuna mahali amekalia hicho hicho kiti. Lakini pia kuna mahali walikuwa wanawashusha baadhi ya wasanii, yuko na watu wake wa makompyuta. Jamani, video in short ni kali kupita maelezo. Naomba nisiongee sana, naweza nikaongea mpaka kesho hapa. Wewe umeionaje video ya ngoma hiyo ya Shusha? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment section. As you know, siwezi kutoka hapa bila kusoma maoni kutoka kwako. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.